Sheria inaizuia klabu kufanya hichi alichokifanya, inamzuia. Sasa hili jambo hili sisi kama chama tumelitolea taarifa, lakini sisi kama chama hili jambo hili tuta lodge official complaint. Tuta lodge kwa sababu wanachama wetu ambao wako kwenye klabu hizi wamenung'unika. Wanachama wetu ambao wako wanachama wa Chadema walioko klabu ya Yanga wamenung'unika, including wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwamba hichi kitendo alichokifanya ameiweka klabu kwenye mahali pagumu sana. Neutrality ndio sheria na kanuni hizi za FIFA zinahitaji, zinamhitaji yeye engineer na zinahitaji klabu yenyewe kuwa hivyo. Kwa hivyo hili jambo sisi we'll take it further. Lakini sasa ukitaka kuona hawa watu kweli ni madharau haya. Mimi nikaona tena jana kwamba Yanga wametoa ufafanuzi kwamba hawakutoa. Na nilipeleka hili neno moja kwa moja kwa klabu ya Yanga. Kwa kweli kama nyinyi mnajiona nyinyi ni wajinga, msiwadhani na wengine wote ni wajinga. Msiwafanye Watanzania wajinga namna hii. Kama nyinyi mnajiona hivyo, msidhani na wengine wote ni wajinga namna hii. Ufafanuzi walioutoa kwamba kwa hicho kikaratasi walichokiandika, alafu watu wote wameona. Vyombo vya habari vyote vimezungumza jambo hili. Alafu mnakuja mnatoa ufafanuzi huu ni ufafanuzi wa kisa ambao watu serious hawawezi kusubscribe kwenye kile kitu ambacho kimefanyika. Wameona wamekosea, na ni kitu cha ajabu sana Engineer Hersi, kwamba kwa nafasi yako kama kiongozi wa klabu ya Yanga, klabu kubwa ambayo ina heshima yake, ina heshima yake, alafu umeshindwa kuelewa jambo jepesi kama hili la kikanuni kwamba masharti hayakuruhusu wewe na klabu yako kufanya hivi, alafu unafanya kitu kama hichi. Alichokifanya Engineer Hersi, alifanya kitendo cha kiherehere cha kutaka kujipendekeza kwa chama, na ndio makosa ambayo yamekuwa yanafanywa sana na watu wengi sana. Kwa hivyo sisi we will take it serious, na ninadhani kwa nia njema kabisa, kwa sababu tunapenda mpira na tunataka soka iwe mahali ambapo watu wa vyama vyote, soka ndio mahali ambapo watu wa vyama vyote, na ndio maana hata kipindi kuna mashindano ya soka, hata kombe la dunia, huyasikii matukio mbalimbali duniani. Kwa hiyo tunataka kulichukulia jambo hili seriously, sio kwa ajili ya kuiadhibu Yanga, hapana, kwa sababu waliolalamika ni wanachama wetu walioko Yanga, ndio waliolalamika.